Katika stori iliyopita nilikujuza kutokana na ujauzito wa Diva kuweza kuharibika kwa kile ambacho alitueleza. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi amekuja kumuumbua Diva na kutufahamisha kwamba Diva hajapata ujauzito wowote ule, wala hakuna ujauzito ulioharibika, bali ni biashara inafanyika. Mange Kimambi anasema kwamba Diva na mume wake wanataka ile namna gani ya kutengeneza biashara yao. Kama ambavyo unafahamu mume wake ni mganga, na mume wake aliwahi kusema kwamba huu mwaka hautoisha Diva atapata mtoto, atapata ujauzito. Kwa hiyo nataka kuonekana ni kweli alimpa ujauzito kwa dawa ambazo yuko nazo au kwa uwezo wake alionao, halafu mwisho wa siku umeharibika, ili hata wakina mama ambao wamekuwa wakiteseka kupata ujauzito waweze kumtafuta yule mwanaume na biashara yao iweze kunoga na kuweza kupata wateja wengi. Hicho ndicho ambacho Mange Kimambi amekiandika. Anasema Diva ni muongo, hajapata ujauzito wowote ule. Sasa nataka nikusomee kile alichokiandika kwa urefu ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu kuna baadhi ya comment pia nilikuwa naziona, oh, Diva ni muongo, amepataje ujauzito? Sasa ujauzito mfupi hivyo ndo anakuja kutuelezea sijui nini. Ah, waja mna mambo nyie. Kupitia Instagram page ya Mange Kimambi aliposti ile screenshot ya Diva ambapo alikuwa akielezea kuhusiana na ujauzito wake kuharibika, akaambatanisha na video ambayo mume wake alikuwa akifanyiwa interview akielezea kwamba si muda mrefu Diva atapata ujauzito kutokana na yeye anavyojua ni namna gani atafanya mpaka mke wake atapata ujauzito. Sasa akaandika hivi, fanya kuswipe, matapeli wawili wamekutana. Mume aliahidi kabla mwaka haujaisha mke atakuwa ana mtoto. Sasa mwaka ndio huo unayoyoma, wameona waje na stori ya kuwa mimba ilipatikana ikatoka, ili wanawake waamini anaweza kutibu ugumba. Utapeli wa dokta fulani kudhalilisha wanawake unarudi kivingine. Kumbukeni kuwa aliyemuumbua dokta fulani na kuiua biashara yake ya kutapeli wanawake ni mimi. Nilimkalia kooni hadi serikali ikaingilia kati. Hakuna watu ambao ni rahisi kuwatapeli kama wanawake wanaotafuta watoto, na hakuna mtu hivyo kama mtu anayetapeli wanawake wanaotafuta watoto. Na mwisho hawa wawili watajichanga na hata kukopa watakopa. Wataenda Afrika Kusini kimya kimya, watafanya IVF. Then watakuja kutangaza kuwa mganga ndio kamtibu mke, kumbe ni mimba ya IVF. Na wanawake wenye matatizo ya kuzaa bila kujua ukweli watafurika kutibiwa na Abduli. Na wahakikishia hakuna mimba iliyoingia wala iliyotoka hapo. Kinachoendelea hapo ni master plan ya kutapeli wanawake wenye matatizo ya uzazi. Angalieni mchezo utakavyokwenda. Hawa ni two of a kind, yaani wanaendana. Mmoja alikuwa desperate kuolewa, mwingine yuko desperate kukuza jina lake kwenye sekta ya uganga, na akafocus mno kwenye kuwatapeli wanawake kuwa anaweza kuwatibu wakaolewa na kupata watoto. Just Eve akawa ameandika hivyo kwamba hawa watu wawili ni watu fulani ambao wanaendana. Mmoja alikuwa na changamoto hizo, anatamani sana kupata mume, yuko desperate kuolewa, hatimaye kampata Abduli. Na Abduli alikuwa anatafuta mtu wa kumkuzia jina lake, kwa sababu Diva ni star, hivyo ambavyo anamposti, anampromote, watu wanamfollow, wanamfuatilia. Kwa hiyo Abduli amepata alichokuwa anakitaka na Diva amepata alichokuwa anakitaka. Kwa anataka mume, Abduli alikuwa anataka mtu wa kumsupport, mtu wa kumfanya akaunti yake iweze kukua, jina lake liweze kuwa kubwa. Lakini anachokisema hawa watu hakuna mimba iliyoingia wala mimba iliyotoka. Watatafuta pesa, watajichanga, wataenda hapo Afrika Kusini, watawekewa zile namna ya kuweza kupata ujauzito kwa njia nyingine, si kwa njia hiyo ya Abduli kuweza kuna nini. Yaani kama vile ambavyo labda Abduli ataweza kwenda kutolewa mbegu zake, mwisho wa siku zitapandikizwa, zitakuja zitaingizwa kwenye tumbo, mnajua kabisa oh, ni njia ya kawaida alimtibu, kumbe hakuna kilichotibika. Mwisho wa siku ule mtoto kuna namna ya kitaalamu imefanyika akawa amepatikana. Kwa hiyo wale wanawake ambao wana matatizo ya kupata watoto lazima watamtafuta Abduli. Kama Diva alikuwa analia hivi amepata mtoto, kwa nini sisi tusimtafute Abduli? Mbona mke wake amepata mtoto? Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa wanawake kumwamini na kwenda kupeleka pesa kwake ili waweze kutibiwa, wakiamini kwamba wanaweza wakapata watoto kwa hicho ambacho amekieleza Mange Kimambi. Anaturudisha nyuma, anasema kuna dokta, nadhani dokta ambaye unamfahamu, amekuwa ana wake watatu yule dokta bwana, Na yeye alikujaga kipindi fulani kutibu wanawake sana. Mange alicharukaga kweli kweli, akawaga anamsema sana, oh, Dokta Ia, Dokta Ia, unajua anaitwa Dokta Ia. Kiswahili chake utajua mwenyewe huko. Anadanganya wanawake. Mwisho wa siku serikali kaingilia kati. Umaarufu wake kipindi hicho kwa umepungua kidogo, ingawa aishakuwa maarufu na kila mtu anamjua, lakini anasema kwamba ndicho kinachorudi. Anakuja kudhalilisha wanawake, atakuja kujifanya kwamba amemsaidia mke wake, amepata mtoto, ujauzito umeingia vizuri, amepata mtoto, kumbe mwisho wa siku hakuna ujauzito ulioingia wala Uliotoka. Na hapa wameamua kudanganya kutokana na mwaka unaenda kuisha, afu mwisho siku mume alisema kabla mwaka huu hujaisha mke wake atakuwa na mtoto. Kwa hiyo mtu utaamini alipata ujauzito ukatoka, tuombee apate ujauzito mwingine. Ndicho ambacho Mange Kimambi alikuwa amekuja kukiandika akimuumbua Diva kwamba ni muongo. Comment nyingi sana nilikuwa naziona hapa. Kuna mmoja alicomment akasema kwamba Mange japo wanakuchukia ila unaongea ukweli hukosei. Kuna mwingine alisema kwamba ila huyu mganga toka muoe Diva naona wananzengo tumemzindia, hatumpendi tena, hana ladha kama ya zamani, maana zamani alikuwa anatufanya tuwaone wanaume zetu hawatupendi. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba Mange akiamua kukuandama utateseka sana. Huyu mwingine alicomment akasema kwamba usinikumbushe ya Dr. Iya alitulisha unga wa mbegu za maparachichi mpaka basi ili watu wapate watoto. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba alikuwa anawalisha mbegu za maparachichi, anawaambia utapata ujauzito ndani ya muda mfupi, ujauzito utapatikana, sijui nini, afu mwisho wa siku watu hawakupata ujauzito. Kwa anasema kwamba ni uongo. Na ni kweli, unajua ukidili na mwanamke kisaikolojia unaambia mwanamke ni mtu fulani ambaye anaamini sana. Alafu nikwambie tu hakuna mwanamke ambaye anatamani kuishi kuwa mgumba, yani hayupo. Kila mwanamke anatamani na yeye abebe kiumbe kwenye tumbo lake miezi 9, baada ya hapo apate mtoto. Unakuta mtu amehangaika kwenye ndoa, na kama ambavyo unajua jamii zetu za Kiafrika, tena Kitanzania kabisa, mama mkwe anakusema, mume ndani anakusema. Saa ingine hata mume anaweza kaa kusemi ndani, amevumilia, anakuvumilia kama mke anakupenda. Kuna mama mkwe, kuna mawifi, ndugu wa mume wamekukalia kona. Na wengine sio tu ndugu wa mume, hata ndugu zako wanathubutu kukwambia mgumba yule azai, unakula bure, sijui unatumia choo bure, kazi yako kwenda tu chooni, unakula unavimbiana hapa uzai. Afu mwisho wa siku kumbe ni mipango ya Mwenyezi Mungu imeandikwa. Sasa unakuta mwanamke anapitia hivyo, ukipatikana ukamwambia kwamba mimi na dawa kukupa kufanya upate ujauzito, afu kuna mfano hai sasa Diva kaonekana amepata ujauzito, utashindwa kumfuata huyo mtu. Watu wengi watamfuata. Ndio maana Mange akasema kwamba yani mtu rahisi kumtapeli ni mwanamke ambaye anatafuta mtoto. Yaani ukitaka tu kutapeli, nenda kadili na mwanamke anatafuta mtoto, lakini sio kitu kizuri. Utapeli ni dhambi, hata katika vitabu vya dini umekatazwa. Kwa nini ukaweze kumfanyia mtu kitu ambacho unajua huwezi kufanya, afu ukamtapeli kwa maneno, ukamlaghai, afu mwisho wa siku huna uwezo wa kufanya kile kitu? Kwa nini ukafanya hivyo? Kwa hiyo Mange akaamua kuwaumbua. Kwa hiyo anasema mkienda mwende mkapate dawa, lakini hakuna ukweli wowote, hakuna mimba iliyoingia wala mimba iliyotoka. Tupe maoni yako katika hili, alafu tutapita nayo.